Tupo na rais wa Piskali Tanzania. Oi,
Yeah. Nakuaje?
Kama kawa.
Unyama unyama mwingi sana.
Hebu waambie wadau wale pale kwanza, unafahamika kwa majina gani? Wale watu ambao hawajafahamu tunaongea na nani, maana wanalisikia tu jina la rais wa Piskali Tanzania.
Okay, they call me G Classic, G kama G kumi kama mia la East baby stop in Dar es Salaam. Hala.
Bana G Classic, hongera sana kwanza kwa kufanya muziki, lakini pia harakati zako hizi za kuandaa event tofauti tofauti za muziki.
Bwana, asante sana.
Naam, kubwa lipi unalizingatia katika kuandaa issue kama hizi, kuvuta wasanii na kufanya show kama hizi za hapa na pale?
Hii idea ilianza kwa ajili ya kukuza wasanii wachanga, ndio nilikuja nayo kwa sababu wakati na haswa katika masuala ya muziki, nikaona pia inanipendeza zaidi kufocus kwa sababu nishaandaa matamasha kama haya mengi sana na naona huwa yanafanya vizuri. Kwa hiyo nikiandaa tamasha kama hivi pia huwa nawanyanyua na wasanii wachanga. Hilo ndio kubwa linifanya mimi nianze kuandaa hizi matamasha.
Kuna wasanii ambao tumewatoa zero kabisa mpaka wamekuwa mastaa.
Yes, wapo, mfano kabla ya kuwa Zuena, yes, kabla hajachukuliwa na Diamond, mimi tayari nilikuwa ni mtu ambaye napambana naye Nuh Mziwanda, nishangaika naye mpaka tumefikia hapo. Yes.
Hawa wasanii una mkataba nao wa namna gani? Kwa sababu wanakuja wanakuwa mastaa wakubwa kama tunavyomuona Zuena leo hii ni star mkubwa sana, na unasema amepita katika mikono yako. Umetengeneza vipi mazingira mazuri ya kwao, lakini pia mazingira mazuri juu yako, kwa sababu wanakuwa muziki ni biashara pia, wanaenda kupata mapato mengi sana mbele.
Okay. Mfano Zuena Platnumz. Zuena mimi alikuwa anaimba before, kabla ya kufanya ma video vixen kama hivyo, alikuwa ni mwimbaji, lakini ilipotokea Diamond kuhitaji katika nyimbo yake ya Zuena, mimi nilimbrace kwa sababu ni mtu ambaye anahitaji maisha. Lakini kuhusu mikataba, sina mikataba nayo ya kuwafunga wao kwamba nitalipwa kwa chochote. Hapana, mimi nilikuwa nafanya kwa sababu ya kuwa push up and then kama vitu hivi vinavyokuja, vitu vingine kama hivi tunavyoandaa matamasha kama haya, tunasaidia na wengine. Hiyo ndio ilikuwa lengo langu kuu, kuwa support wazidi kwenda.
Okay.
Yeah.
Umefanya hii issue ya kusapoti vijana kwa muda, si ndio? Pia upo kwenye muziki pia, maanake ni mwimbaji. Wapi pazuri zaidi? Huku tunapata pesa, lakini kwenye muziki pia nadhani tayari tumeshaanza kujipata. Unahisi wapi tutanogewa moja kwa moja na upande wa pili tutauacha? Maana wanasema kwamba mshika mawili moja humponyoka. Lipi linaenda kwa kuponyoka, mzee D Classic?
Mi sifahamu kwa sababu mimi nilianza kabla ya kuanza kusapoti kuandaa ma event, nilikuwa ni mwanamuziki na bado ni mwanamuziki, na nafasi yangu ya muziki kwenda kuwa kubwa kwa sababu pia kuandaa event. Kwa hiyo vyote hivi vinategemeana. Kwa sijui lipi, Mwenyezi Mungu ndo anajua lipi kaniandikia, lakini kote mimi naona nafanya vizuri, lakini hasa kwenye uandaaji ndo naona nikifanya kitu kina pull up.
Okay.
Yes.
Umefanya hizi issue Dar es Salaam, si ndio? Za kuandaa matamasha kama haya. Mipango ikoje kwa mikoani? Japokuwa nadhani umeshafanya labda kwa mikoani, lakini katika ile hali ya ukubwa zaidi kama tunavyoona Dar es Salaam hapa shows zinakuwa kubwa, vipi kwa mikoani, watu ambao wanakufuatilia na watu ambao wanapenda kuwaona wasanii wao kupitia wewe?
Kwanza mikoani nilisha kufanya lakini haikuwa rasmi, na 2025 nilikuwa nimeandaa tour, nilijipanga kwamba 2025 nataka niandae tour ya wasanii kwenda Chaka tu Chaka.
Shaka.
Hiyo inakuwa Chaka tu Chaka Classic Compound.
Okay.
Yes, kwa wategemee vitu vikubwa tu.
Vitu vikubwa vinakuja.
Yes.
Tuzungumzie basi project zako pia za muziki 2025 hii hapa. Acha zile za nyuma ambazo tumeshafanya 2022, 23. 25 hii hapa. Mashabiki umewaandalia nini kwenye muziki wako?
Kwanza watarajie mambo makubwa kwa sababu nimekaa kimya kwa muda mrefu, umeona, lakini kuanzia 2025 hii ni vyuma, wategemee vyuma, wananielewa, wategemee vyuma, kolabo kubwa zisizopungua tatu nne, yes, ambazo ziko tayari.
Na nje ya Tanzania hizo collab zinapatikana pia?
Hii collab hizi ni za hapa hapa Tanzania, nje bado.
Nje bado.
Nje bado.
Mpango wa EP album ukoje?
Upo. Mpango wa EP upo, lakini mimi kwa sasa hivi natarajia kuachia back to back. EP siwezi kuongelea vitu vya baadaye sana. Hivi ni vitu ambavyo vinakuja. Kwanza hiki nilichokiongea back to back watu wavione, and then masuala ya EP, album.
Okay, la mwisho sasa kwa wadau na mashabiki wa G Classic.
La mwisho, endelee tu kunifuatilia G Classic, endelee kunisupport, waendelee kusupport vijana wanaopambana namna hii. Watu wanakuja wanajua wana vipaji, matajiri, mabosi, wa invest kwa vijana, wasiogope kwa sababu ya watu fulani washakufanya vitu vibaya kwao wakashindwa kuwasupport vijana. Wapo wenye talent, wana nidhamu. Kwa mimi kikubwa nachoomba pia wadau wa muziki waendelee kusupport sana vijana, wana kitu.
Au sio?
Mimi naandaa hizi event kwa vijana na watu wanajaa, watu wanasupport. Kwa kubwa hilo, mabosi wa support sana vijana.
Okay.
Muziki umehama sasa hivi, sio fulani hivi, sasa hivi kitu kizuri nakiona kabisa kwamba yule noma. Muziki sasa hivi unajieleza wenyewe.
Okay.
Yes.
Bana, ni G Classic huyo, tumezungumza naye maneno mawili matatu, lakini amezungumza kwa upana na umeweza kufahamu mikakati yake ya show zake hizi anazoziandaa kwa wasanii, lakini pia ni msanii wa muziki, maana yake 2025 ana mengi mazuri ambayo amekuandalia, lakini pia show zile za chaka tu chaka zinakuja mikoani. Unachotaka kukifanya ni kuendelea kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii
Kama G Classic, G kama G, 10 kama 100, la sio bebe stop in Dar es Salaam. Hatari sana.
Bwana, ulikuwa na mimi Kedo MC, nyuma ya kamera Seko Brand. Uzuri-TV kila siku kila wakati, bado tupo kwa ajili yako.